Hujambo na karibu, naitwa Albanas Mwania, mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Moses Gitonga. Ni miezi mitatu tangu waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri kuunda jopo la kutatua changamoto zinazoikumba sekta ya sukari nchini. Jopo hilo lililengwa kupitia sera za kiwanda cha sukari na kufanya uchaguzi. Hata hivyo, wakulima wa sukari eneo la magharibi sasa wamejitokeza kulipinga jopo hilo. Kundi linaloongozwa na aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya sukari Saul Busolo linalenga kufanya mkutano wa wakulima kote nchini ili kuweza kupata ripoti kuhusu kauli yao itakayowasilishwa mbele ya Rais Uhuru Kenyatta.
Kundi la wakulima kutoka eneo la Magharibi limeanza ziara ya kutembea kote nchini likikusanya maoni ya wakulima wa sukari. Kundi hilo linasema kuwa jopo lililoundwa na waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri halifai na kuwa lina mapendeleo. Kundi hilo likiongozwa na aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya sukari nchini Saul Busolo linalenga kupata ripoti inayoelezea kauli ya wakulima ambayo itawasilishwa mbele ya Rais Uhuru Kenyatta.
From now onwards, the program is Mr. Makuke's.
Mkutano wao wa kwanza ulifanyika katika kituo cha mafunzo cha Mabanga katika kaunti ya Bungoma. Hapa wakulima walionyesha mtanziko wao wakielezea kuwa wenyewe wako tayari kuchukua hatua ili kuhakikisha kuwa suluhisho limepatikana katika sekta hiyo. Hata hivyo, timu nyingine inayoongozwa na kampuni ya Nzoia Sugar Outgrowers vilevile liliendeleza mkutano ya kupinga hatua hiyo, likielezea kuwa Busolo na timu yake wanapelekea mchanganyiko katika sekta hiyo. Timu hiyo iliundwa kufuatia amri ya Rais Uhuru Kenyatta ambapo waliagiza Wizara ya Kilimo kwa ushirikiano na Hazina ya Kitaifa kuunda jopo litakayoshughulikia masuala ya wakulima na kuhakikisha kuwa wamelipwa pesa zao ambazo zinakisiwa kuwa shilingi bilioni 2.6 zinazomilikiwa na kampuni za umma za kutengeneza bidhaa za nafaka au kipenda public millers. Nancy Ochido, KUTV.